Ninakusalimu popote pale ulipo na asante kutegea kipindi chako Maoni Yako Sikio. Maoni Yako ni makala mahususi ya kila juma toka shirika La Benevolencija ya Grands Lacs, yanazungumzia amani na maridhiano na utatuaji wa mizozo katika ukanda wa maziwa makuu. Wiki hii, mpendwa msikilizaji, tutagusia kuhusu ugumu wa kupata kazi kwa wageni, hasa zaidi wahami na wakimbizi.
Katika kipindi cha Kumbuka Kesho ambacho tumetoka kusikiliza, tumefuatilia kisa cha Irusangi ambapo wasiwasi mkubwa umetawala kwa sababu Chuma hajapatikana tangu asubuhi. Mzazi wake Tabu anaogopa hata akiwa kama mtoto wake ameuawa. Masaa chache karibu Chuma anarudi. Kwa kweli alikuwa akitafuta tafuta kazi kama mgeni na mkimbizi. Mkewe Mtoni kwa upande wake anaelewa matatizo yanayomkabili kwa sababu hajue mazingira wala lugha vizuri. Na Chuma mwenyewe anajuta kuona watu bado hawajaelewa kuwa wakimbizi wana haki sawasawa nao, na anajihukumu kuwa mume mbaya kwa sababu hana uwezo wa kubeba majukumu ya familia yake.
Mpendwa msikilizaji, onyesho hili linatukumbusha tena yale tunayoyapitia katika jamii ambapo wageni ndipo waliopo zaidi au washiriki wengine wa vikundi vya utambulisho. Hawa wanafanya iwezekanavyo kwa kuishi katika jamii, ijapo magumu ya kukubalika na kushiriki wengine, kupata kazi ili kuishi. Wakati wa ukosefu wa usalama au wasiwasi katika jamii, hawa wananyoshwa vidole na wengine, haswa wageni na wakimbizi. Mara nyingi sana hali hizi huleta kumbukumbu mbaya na kujenga hisia ya shaka. Wakati huo huo, hii ina madhara kwa watu wa nje ndani ya jumuiya ambao wanataka kufaa na ambao kama wanadamu wana haki sawa sawa.
Wasikilizaji, msisite kuchangia kwenye mada yetu ya leo. Ukiwa una maoni ama pendekezo, mtuandikie tu mkituma ujumbe mfupi kwenye namba +243 99 90 91 101. Mnaweza vilevile kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook mkiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka Goma na Ecolet Salima toka mji wa Bukavu tunakuletea kipindi hiki Maoni Yako.
Na bila kuchelewa, tufungue makala hili na jimbo la Kivu Kusini ambako wageni wengi wanaonekana katika kona nyingi wakizunguka kwa kutafuta ajira au kazi. Wakaaji wa mji wana maoni gani kuhusu wageni wanaozunguka huko na kule ndani ya jamii kwa kutafuta kazi? Ebu fuata majibu yao.
Sioni kibaya chochote kuhusu wakimbizi, wakuwe wakimbizi wenye walitoka nje ya nchi kama vile Burundi, tunawaona hapa, kiwa wakimbizi walitoka Mao Plateau, kwa sababu tukishasema tuanze batilia vipengamizi fulani, na kama iko na ile ujuzi ya kutumika ni mzuri, tunamwacha atumike juu atatumikia ni sisi. Juu tukishasema tumkatalie tumbu ye haitajua kama iko ukimbizini, iarete isilombe chakula na sana nasikia njala vile na tusha mkatalia, tunamufrene asitumike maki pale, tunamtuma aende atuibe. Sa moya atadevelope zingine mekanisme inakuwa ma insécurité ile waliua huyu wakamuiba, kesho wakaua huyu wakamuiba, lakini wakati tunawachia ile liberté ya kujiinstaller na kutumika kufatana na sheria haina problème.
Ni droit ya kupata ile kazi na kutumika, ila shida iko hapa kwa leo. Kwanza kulikuwa mafuriko, en plus ya mafuriko kuko wakaaji wa hapa Uvira wa kawaida peke yao nao iko na shida ya kupata kazi. Ndio ile shida oga niko nao ni kusema batarisquer tu nao wanaingia mwa ile clique ya wa chômeur tu vile. Insécurité iko mingi kuchanga na ile mafuriko, watu wangali na ma stress ya kupata kwanza namna ya kuishi, chômage, kubakia mu matentes, mu macamps, c'est vraiment compliqué.
Sisi tulikuwa wakimbizi Tanzania, tukarudi Kongo, na wale wakimbizi wa Burundi na wa Tanzania na wengine ambao wanakuwepo wakipenda kuishi Kongo wataishi Kongo, watatumika Kongo, watatafuta kazi, kwani ni binadamu, anastahili kula, anastahili kuvaa, anastahili kufanya mapasho ya kidogo kidogo, na kama anatafuta kazi, kama kazi iko sheti apate kazi ili aendelee kulisha jamaa. Kibaya tu asijiingize katika masuala ya siasa ya nchi.
Wale wenye banatoka mahali pabo, ba déplacés internes, banaache fasi yabo, mashamba yabo, mifugo yabo juu ya hali mbalimbali, juu ya ukosai wa amani. Na pale kwenye banakuya habana shamba, habana kazi, Abana chochote kile kusudi ebo baishi, banapasha kufanya kazi, banatumika ili waganye kidogo, wasaidie jamaa yao, wasikuwe wakalombalomba wala wasikuwe mzigo kwa wenyewe waliwapokea. Na wale wengine ba réfugiés kwa kweli walitoka kule kwa hali yao ya kivita, wanakuya kujiréfugier kusudi bapate amani. Ya lazima tu bafanye bapate tu kufata sheria ya banainchi.
Haya kabisa, mpendwa msikilizaji, mumetoka kusikiliza pamoja nasi maoni ya wakaaji wamoja ambao wanadhani kwamba hakuna shida kwa wahami au wakimbizi kwa kutaka kutumika katika eneo isiyokuwa yao na ambao wanatamani kuishi katika eneo hiyo. Kila binadamu ana haki ya kipato kwa kuweza kuishi. Pia wamekubaliwa kufanya kazi yote, ila hawakubaliwe kufanya siasa wakiwa ndani ya nchi ya ukimbizi. Kiongozi wa kata Songo, Marika Digo, anafahamisha kwamba anasaidia wahami kupata kazi na anafasiria magumu ambao wanazozipitia katika kata yake. Tumsikilize kiongozi huyo.
Kwa kweli wakimbizi Warundi wanapata kazi ndani ya kata la Songo, surtout kazi za ujenzi ndani ya mahoteli, ndani ya manganda wanatumika. Hakuna ubaguzi katikati ya wao na wakaaji. Wakati maorganisation zinakia kutumika mkata la Songo, na kama walituhusisha tunachanga. Kwa mfano hapa ku Ecole Primaire Lukula wa Fonds Social, wakati walikia kujenga walituambia tuwatafutie watumishi, na tulichanga wote, tulikamata wakaaji wazaliwa wa hapa pia na wandugu watoka Burundi, Warundi, na wote walitumika pamoja.
Na kwa nini inakuwa vigumu kwa wakimbizi kupata kazi katika eneo isiyokuwa ya kwao?
Magumu ni kwa kuwa ni wageni kwanza, na kuna wakati kuna kazi alafu wanataka kuwatumikisha, unakuta kunatokea vijana wa hapa wanakataa katukatu kusema kama wanakuwa kuwanyang'anya kazi. Hiyo ndio inakuwa shida ambao saa moja wanakosa kazi mahali fulani fulani.
Lakini wakimbizi nao wanakuwa na haki ya kutumika.
Ndiyo wakimbizi wana haki ya kutumika, maana tunajua kama nao wana haja ya pesa, wana haja ya kuishi na wana haja ya mafaa mbalimbali kuhusu pesa. Ndio maana wote kwa jumla wanatumika ndani ya kata la Songo.
Kuna mashtaka unazozipata ndani ya jamii sababu tu kwamba wakimbizi wanakuwa na kazi wakati wazaliwa wa hapa hawana wao makazi, na kama ndivyo, unareagir namna gani kama kiongozi?
Ndiyo hayo mashtaka tunaipata kweli, tunaipata kila wakati na tunaangalia koma kuzijere. Na kuna utata pia kungambo ya wakaaji wetu ambao yuko nasema wakimbizi wanawanyang'anya kazi, ila kuna uzembe pia kati ya watoto wetu, wakati wanawapa kazi hawaitumiki kwa juhudi na kwa bidii. Na kunakuwa tena shida ya pesa, wakimbizi wanatia bei chini ambao watoto wetu hawatakubali kutumikia zile pesa, na hiyo yote iko nasababisha kama wakimbizi wakitia ile bei, wakaaji wote waliokuwa na kazi wanawaita haraka haraka juu wanaona bei yabo iko chini. Sasa ile bei ambayo iko chini, wakaaji wetu, watoto wetu hawapendi kuitumika, nao sio kosa, lakini wanaangalia hali ya maisha ya huku kwetu, wanaona kama zile pesa hazitawasaidia kuendelesha jamii. Warundi wanaipokea vile vile kwa kuwa wanaibadilisha kwa kwenda kwao, ile pesa kwao ina mafana, inasaidia. Pia kuna ingine, kuna mtu ana kazi yake anapenda waitumike miezi 2 miezi 3 kwa mfano. Sasa unakuya ona Mrundi anaanza kazi tangia asubuhi mpaka saa 11 saa 12. Sasa watoto wetu kwa kufikisha zile saa wanaona kama inakuwa nyuma ya saa, banapenda kazi ishe sakenda. Sasa na ule mwenye kazi naye anapenda kazi ishe haraka, unaona mara mingi anachukua wale Warundi, na ndio unaona kama watoto wetu wanakosa kazi. Ndio sababu zenye ziko zinaleta shida ndani ya mwingine.
Katika jimbo la Kivu Kaskazini, baadhi ya viongozi wa makampuni huwapa kazi wageni na wengine hapana. Amani Kulimushi ni msimamizi wa atelier kubwa ya ushonaji wa mavazi huko Goma. Kwa upande wake, jambo kuu ni matokeo. Mgeni haola anahitaji tu kazi bora, kama ametujulisha.
Ndiyo inatufikia wakati zimwa daira, wakati za mingi kutumika na watu wa kutokea nje. Unajua hapa tu pembeni ya mpaka Ni kusema tunapata wa vijana wasichana wenye wanakuja tusolicite kubaformer, na wakati tunawaformer kuna wale ambao wanazoea, wakati wanazoea tunawakamata vile wanatusaidia kukazi. Hapa ni Birere, tunatumika na wenye kutoka ngambo ya Rwanda, tunashona manguo ya wamama, maveste, tunafanya mabroderie.
Kwa nini unaitikia wa étranger waweze kutumika mwa hii atelier de couture yako?
Objectif yetu ni kutumika kazi mzuri yenye wakati unashonea mtu anapata nguo yake na mfurahisha. Unajua sasa mtu anavala nguo hata jua kama ni mtu ni Mkongomani au ni Mnyarwanda ndio alishona. Ndio maana hata kama ni mtu alitoka Rwanda, kama anatumika mzuri, hatuna raison ya kusema kama tusitumike naye.
Kwa hiyo eske wengine wafanyakazi wako ambao ni wanamemba wa jamii hapa Kongo, eske hawakushitaki kupendelelea wale ambao ni wa étranger kwa kuwakamata ili uweze kuwapatia kazi?
Wakongomani hawana problem, tunachangana changana wote, wanakia ni wanafunzi tunawaforme, na yenye tunamiza kushie ni qualité ya kazi.
Wakati unakamata vile kati ya wale ambao na forme mwa hii atelier de couture yako, eske unawatwala ni kwa huruma au ni sababu tu wanakuwa wafanya kazi vizuri?
Unajua iko business na ndani ya business hamuna ndani pardon, yenye iko ni rapport ya nani ya kazi. Donc unatumika mzuri, tunatumika na wewe. Unatumika mubaya, haja tunakwambia hatufurahi kazi zako, naenda. Donc kama tunakamata haiko kwa ajili ya kuwasikilia pardon, hapana, ni kwa ajili ya qualité ya kazi ambayo wanatufournir. Mukila équipe, akuwe Mkongomani, akuwe mtu wa nchi jirani, kwa watu wanatumika vizuri mu groupe zote, na tunasélectionner ba meilleur.
Unakuwa na maoni gani kuhusu wale ambao wanawaza ya kwamba wale ambao ni wa étranger wanakuwa menace kwa kazi yao katika jamii?
Nawaza shida ya mingi yenye watu wanakuwa nao ni kutotembea. Nchi za mingi zinaendelea kufuatana na makazi za watu kutoka nchi zingine. Hata ukifika vile Rwanda, kwa sababu na hapa na hapo tumetumikia pale, utakutana teleza mingi mko ndani wa Kongomani. Ukifika Uganda Kampala, unafika Burundi vile vile. Nawaza Wakongomani nao wangekuwa na jikazo na tembea ile wakuwe na esprit yenye iko ouvert, ile itasaidia kuwa na ile manani mawazo kuwaza kama mwenzangu au ndugu yangu Mkongomani tu nyuma ataacha tunaendelesha nchi. Hapana, wanakuwa na haja pia ya watu wa kutoka nje ili walete mafikiri mapya ya itasaidia kuendelesha na kuaméliorer kazi na qualité.
We kama vile kiongozi, inawezekana kwa wanamemba wa jamii kuweza kutumika bila kukuwa na oga ya kusema wale wa étranger wanakuya kuleta concurrence?
Shida kidogo tulikuwa nayo ilikuwa hii wakati yenyewe, wakati hii vita ya M23 ilikuwa imeanza, wakati kulikuwa hii matension kama kati ya macommunauté, ndio wakati yenyewe ulikuwa kutana kutafuta kukia kale kwa kaboga kidogo, watu wanakuwa sasa wanatafuta ogopana, lakini tulipima kuwatia watu fasi moja, tukasema ke hapa hatuko nafasi siasa, hapa tuko mkazi yenyewe kwa politiki, na ile ndio tulifaire comprendre watu wa wenzetu wa Kongomani kusema kama tuache vya politiki kwa politiki, tutumike kazi, tuendeleshe kazi vizuri. Bon, hatuwezi ingia mu esprit ya kila mtu kusema sasa waza na waza nini, mais kwa nje kuona tunaona tunatumika mzuri.
Kwa kumaliza, nini unakuwa uko naona kwa wale wafanyakazi ambao wanatoka nchi jirani wanatumika?
Hiko imatension inakuwaka na tunajikaza tutoshe ndani ile mapenchant ya appartenance. Sasa mimi kama vile kiongozi, kama nimekutana watu wawili wanatafuta njia zona mwile kate, mimi nawaikalisha, mimi nawaunganisha na mimi nawahamakia, na mimi nasema kama wakiongeza kufanya tena ile, mimi nawafukuza. Mu cadre ya climat ya cohésion, ile objectif ya kuaméliorer na kufanya kazi ya mzuri, en tout cas tunatumika en équipe. Wakati unakutana mweko mu difficulté, anauliza mwingine anakia nisaidia, oh, hii nisaidie kushona hapa, mumwana anafaa kunani coupe, mwingine anafaa kuti, mwingine anafaa broderie, na yote natosha nguo yenye iko en harmonie.
Msikilizaji wangu, hadi kufikia hapo sina la ziada la kuendelea na wewe katika makala haya, maana baada ya muda sio muda tena. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu Maoni Yako cha siku ya leo. Tunakumbusha kwamba tuligusia mada nipya wiki hii na tuliweza kugusia kuhusu ugumu wa kupata kazi kwa wageni, hasa zaidi wahami na wakimbizi. Ikiwa una maoni ama swali lolote, unaweza kututumia ujumbe wako kunako namba zetu Basi mpendwa msikilizaji, tukutane wiki ujayo kupitia tu kipindi chetu Maoni Yako. Kwa heri.